Yusuf.
Maana tukienda Kameruni huko kutafuta wakina Mbida wengine, sije tukaletewa hawa ambao baada ya mechi tatu tena tunaanza kupiga kelele.
Ah, kina Opa. Nani anaitwa nani yule? Pau Marijobe.
Kaka umefika mbali, kaka umefika mbali.
Mtaalamu. Lakini alikuwa anaitwa nani yule?
Yupi?
Wadogo.
Sawa dogo.
Ismail.
Lakini kimsingi faida ya wawekezaji namna hiyo wakiamua kuweka pesa yao mezani bila kuwa na maneno mengi, inasaidia klabu kuweza kujipambanua zaidi katika soko la usajili, kuchuana na vilabu vikubwa barani Afrika.
Naam. Kabisa kabisa kabisa.
Ukitaka kuchuana na vilabu kama Al Ahly International, Zamalek pale nchini Misri, vilabu kama Tout Puissant Mazembe pale nchini DR Congo, lazima kwanza uoneshe nguvu yako katika soko la usajili kabla ya kuja kuonesha katika pitch. Lakini sasa hauwezi ukapata wachezaji wenye viwango vya bara la Afrika kama hauna nguvu ya kiuchumi. Na nguvu ya kiuchumi inasababishwa na nini? Ni kuwakaribisha hawa wawekezaji waweze kuwekeza katika soka la Tanzania ambalo ndo linaendelea kuimarika. Kwa hiyo hiyo ahadi ambayo imetolewa sio tu kuizungumza, lakini mashabiki wanataka waone, na hata sisi wadau wa football pia tunataka tuone ni kitu gani ambacho mnaweza mkaleta katika kikosi cha Simba. Na mashabiki wa soka Tanzania wanapenda kuona wachezaji ambao ni bora, kwa sababu wameshazitazama timu mfano timu za kutoka Kenya hapo Sofapaka, Gor Mahia zilikuwa zinafanya vizuri katika soka la kimataifa barani Afrika kwa sababu zilikuwa zinawekeza kwa kusajili wachezaji bora kabla ya kuja katika ile anguko ambalo limewapoteza kabisa katika ramani. Lakini bado kuna ile mifano inaendelea kuonyeshwa na vilabu vikubwa vingine ambavyo vinafanya vizuri kila msimu. Mamelodi Sundowns, tunaitazama timu kama Esperance pale Tunisia, Al Ahly kama nilivyosema, kila msimu zinasajili wachezaji wenye viwango vinavyohitajika katika soka la ngazi ya juu barani Afrika. Kwa hiyo nadhani hilo swala la kusajili wachezaji ambao wanahitajika halitahitaji tu kuzungumza kwa maneno, bali itahitaji kuweka mshiko mezani. Na mataifa mbalimbali yanazalisha vipaji. Brazil huko kuna vipaji lukuki, washakuja wengine ambao wa Brazil hapa Tanzania, lakini hawakuweza kuipaisha vilivyo Simba kutokana nakumbuka
Kina Kajuma zungumza kwa
Kina
Fraga Vieira, midfielder ambaye alionyesha kiwango cha kuridhisha angalau, lakini hakikuwa kile ambacho kimewaridhisha watu katika michuano, katika hatua za mbali kabisa katika michuano ya kimataifa barani Afrika.
ujumla wake ni Fraga Vieira.
Kwa hiyo sasa ni fursa ya kuleta wale ambao ni bora zaidi tofauti na wale ambao tulikuwa tumewaona katika miaka ya nyuma.
Sawa.